Kijana na ana nguvu na anafunga.
Wewe na Boko nani kijana? Wewe na Boko.
Kijana Boko.
Sasa mbona yeye mimi nakuamkia na Boko namwamkia? Wote nawaamkia nyinyi.
Wewe basi mdogo, ukiona unamwamkia we mdogo.
Ndio maana nakwambia Boko mzee kakuzidi wewe umri.
Sio mzee, we mdogo, mimi mkubwa, Boko mdogo. Mwanangu, kwa nini umwambie mzee? Yule sio mzee babu, kijana.
Mama Boko kamaliza kaondoka. Boko kijana sio mzee. Kasema labda wewe utakuwa mdogo sana ndio maana.
Tutamuonesha uzee wa Boko tarehe 16. Asubuhi tarehe 16 ataona kama mwanae mzee au sio mzee. Haki hiyo ndio mechi ya kupima umri. Tumewaambia Onyango ni mzee, hakutaka kuamini. Tumemwambia Boko ni mzee, hakutaka kuamini. Basi subiri tarehe 16.
Kwa nini unasema kwamba hao ni wazee, Boko pamoja na Onyango kwamba ni wazee?
Tutawapima umri. Kutokana na aina ya kwanza wakati mpaka tunakuja kuwajua wanapocheza mpira walikuwa muda mrefu wameshasota huku mtaani. Kwa kuna miaka mingi wameitumia wakiwa katika level ya chini. Baadaye wanapokuja kutambulika kwamba wana kipaji na kwenda kwenye hivi vilabu vikubwa, wanajikuta umri umesogea kidogo, lakini bado kipaji wanacho. Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda, umri tuseme akili na mwili vinaanza kupishana kwenye matendo. Na hizo ndio dalili za utu uzima. Mtu mzima anaweza akakaa chini, mtoto akaja akamtania, akatamani kumkimbiza, lakini anashindwa. Akili inamwambia mkimbize, lakini mwili unakataa. Ndio vitu ambavyo tunaviona uwanjani, hasa anapocheza Babu Onyango. Juzi umeona jinsi kitu alichokifanya, ni zile zile dalili, sehemu ya kufanya clearance
Ameongoza kwa kupiga pasi
na ameongoza vile kwa sababisha penalti. Yaani katika hiyo ligi wanaocheza wao ya mabingwa, yeye ndo beki pekee aliyozalisha penalti tatu peke yake, hakuna beki mwingine.
ligi ya mabingwa Afrika.
Kwa hiyo naye amevunja rekodi.
Siku mbaya kazini inatokea, lakini Jimmy.
Sio mara tatu. Ukishaona mara tatu inakuwa ni tabia. Sasa yule hatuwezi kusema tabia, ndio tunamrudisha kwenye umri. Lakini haina shida, sitaona kuja tarehe 16 watakutana na kipimo cha umri.
Umemsikia Jimmy Kindoki, nazungumza naye hapa, mwanachama wa Yanga Sports Club, na hii ni kuelekea Kariakoo Derby tarehe 16 mwezi huu wa 4 2023 katika dimba la Benjamin Mkapa, Simba Sports Club dhidi ya Yanga Sports Club. Kila mmoja anavutia kwake. Hapa Jimmy kaanza kwa manjonjo kweli kweli. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Simba wa Bahari, Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa ulinzi bora, lakini pia wenye uhakika zaidi. Josen Traders, wauzaji vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Nazungumza hapa na Jimmy Kindoki kwa namna ambavyo anautizama huo mchezo, huku wakiwa wanavutia, alafu wananchi wanakuambia wanatamani kweli, yani mtani wao awapigie makofi ya ubingwa, lakini pia wanasimba wanakuambia haiwi mwisho hadi ifike mwisho. Kwa hiyo bado wanaamini licha ya kwamba mapita alama 8 mpaka sasa hivi.
Sio tu alama 8, ukiacha alama 8, lakini kwa sasa hivi mimi nahesabu kama zinakaribia 11 kwa sababu na wao wanazo 3. Kwa hiyo zinakuwa jumla 11. Lakini kwa sasa kweli ni alama 8.
Wao wanazo tatu vipi?
Yaani kwa maana wao si wana points zetu sisi 3 za kutangazia ubingwa.
Yaani kwamba mnaenda kuzichukua.
Yaani kungekuwa tuna mechi mbili kabla yao, siku ya tarehe 16 wangetupigia makofi pale. Umeelewa eh? Lakini ile Guard of Honor safari hii imewaepuka kidogo. Kwa hiyo tutatangaza ubingwa kwao. Yaani tukiwafunga wao ndo Yanga anakuwa bingwa siku hiyo. Sababu kutakuwa tena points zitakazofikisha. So far hakutakuwa na timu yenye uwezo wa kufikisha hizo points.
Jimmy, unaamini kabisa unakwenda kumfunga mtani, na mtani anakwambia ameimarika kweli kweli, kwanza yeye ni mkubwa.
Bado hawajaimarika kama ambavyo wao wanafikiria, isipokuwa matokeo ya klabu bingwa yamewapa nguvu. Na sisi tuliwaambia hii mechi ya mwisho wanaenda kucheza walipaswa washinde ili kuongeza chachu kuelekea kwenye dabi, kwa sababu wakifungwa tayari sisi tunaanza kuona mapungufu yao. Maana yake ni kwamba nakuja, maana yake ni kwamba sisi tutakapoenda kucheza nao tutakuwa tunajua hawa watu wana mapungufu sehemu gani. Na bahati nzuri wamefungwa kweli, sisi tumeshinda. Kila mtu ameona kile kilicho bora kwa mwenzie. Tunaenda kushinda kivipi? Kwanza rekodi zinatubeba, umeelewa? Tumemfunga Simba mara nyingi, tumemfunga goli nyingi, sisi ndo tunaongoza ligi hapa ndani, tunaongoza kwenye grupu letu huko juu, kwa kila sehemu tunaongoza. Lakini tunaenda kucheza na timu ambayo kitendo cha Simba kumpanga siku hiyo Babu Onyango, ukimuona kwenye first 11 tayari hesabia mwananchi ana goli hili moja anaongoza. Si umenielewa?
Ukiwa na maana gani?
Yaani ikiwa na maana kwamba kama ameweza kuzalisha penalty 3, ana goli 4 amesababisha kwenye group stage. Kwenye mechi zao zote zile alizocheza, kila mechi Babu Onyango amesababisha goli moja. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anapania mechi lakini mwepesi kufanya madhambi ndani ya box. Sisi tuna wachezaji wengi ambao ni wasumbufu Wanapokuwa ndani ya box. Kwa hiyo tuna uhakika tunapokwenda kwenye mechi tarehe 16 tuna tuta moja la Babu Onyango. Lazima atasababisha penalties, kama hajamkaba, kama hajamchezea Mayele atamchezea Musonda au Toto Tundu Bernard Morrison. Na uzuri Morrison unafahamu muda mrefu hajaonekana kwenye pitch, anafanya mazoezi special kwa ajili ya tarehe 16. Lazima achetue, ndio kitu ambacho amekiahidi. Kwa hiyo kutokana na hiko nilichokueleza tunaweza kwenda kushinda siku hiyo. Lakini vile vile unapokuwa na Mayele wenyewe wanakuambia tayari unaongoza goli moja.
Kwa nini?
Si unajua yule mtu utatoa utoi. Imagine mpaka dakika hii bado hakujapatikana solution ya nani anaweza kumkaba Mayele asiweze kufunga kwenye hasa hizi mechi.
Haijapatikana.
Bado.
Hamna kumkaba.
Hebu angalia nani anaongoza kwenye ufungaji. Kwa kama nijibu ni hilo, manake ni kwamba bado haijapatikana solution. Kwani wengine unafikiri hawataki kuongoza? Wanataka, lakini shughuli anayoifanya Mayele ni kubwa kwa sababu ya ile pattern iliyokuwepo pale mbele. Tuna Musonda wamemcheka kila siku. Safari hii Musonda kama wanamwekea beki zile ambazo tumezizoea hapa Inonga, hapa ndio huyo Babu Onyango, basi Musonda safari anaenda kupewa sifa nyingi.
Musonda anakwenda kupewa sifa gani?
Anaenda kupakuliwa nyama sasa.
Minyama. Kwa nini Musonda?
Kwa sababu ni mchezaji ambaye kwanza ni mchezaji wa mechi kubwa. Umeelewa? Ni mchezaji wa mechi kubwa. Na mchezaji ambaye ukiacha tu footwork yake bado anaweza kukupa magoli kwenye vichwa. Sasa sisi tumewagawa wachezaji wetu jinsi walivyo. Na mchezaji ambaye atakuwa anafunga magoli ya vichwa, kwa maana mipira yote ya juu ni ya Musonda. Akina Mayele hawahangaiki nayo. Mipira inayokuja huku ya chini ni ya Mayele. Si umenielewa? Inapokuja faulo ni za Aziz Ki. Penalty zote atasababisha Bernard Morrison, wanatokea wapi? Umeelewa? Kwa hiyo wao timu yao ukiyatazama, timu ina Kibu Dennis, timu ina
Fundi huyo. Kibu Dennis afu ongezea fundi.
yani timu ina Kibu Dennis. Timu ina baba nani?
Fundi bwana.
Baba Isaya, si baba nani?
Baba Esther.
Baba Esther.
Shomari Kapombe.
Kaumia.
Sasa unacheka nini bwana?
Niliwaambia Simba wasije wakathubutu kuja kwenye dabi wakiwa na kikosi kile.
Kwani kile kikoje na wanatakiwa waje na kikosi kipi?
Wasije kile kikosi chao ni dhaifu sana. Ni dhaifu sana kinapokuja kwenye dabi.
Hiki kilichofanya watinge robo finali ligi ya mabingwa Afrika tena.
Hiyo robo finali ya ligi ya mabingwa ni kufluku. Unaweza ukafluku lakini sio kwenye dabi. Dabi huwezi kufluku.
Kufruku vipi?
Kubahatisha, kupata kitu ambacho hukustahiki umekipata kwa bahati ndio fluku. Kwa hiyo wenzetu wamefluku kuingia robo, lakini hawezi kufluku kutoka robo kwenda nusu.
Ila kwa nyie
Ni kitu hakiwezekani. Sisi si umeona Yanga anaweza kushinda ugenini, Yanga anashinda nyumbani, Yanga anavunja records, anafunga goli nyingi, lakini vile vile Yanga anamfunga Mazembe ambaye hapa Tanzania haikupatikana jibu lake. Nani anaweza kumfunga Mazembe? Yanga anapossess mechi zote za group stage. Tumeongoza kwa possession zote. Si umenielewa? Kwa hiyo Yanga imebadilika, Yanga inacheza mpira, watu wanauona, push to start, kula mbakishie baba unaziona. Yaani Musonda akiangalia anamgeukia Mayele, ndio ile kula mbakishie baba, kula mbakishie baba. Kugeuka hivi Manula anaangalia nyavuni.
na mechi yenu na Mazembe uliangalia.
Hey, lazima nitazame.
Licha ya kwamba mliwafunga lakini na wao.
Walicheza mpira. Siwezi kusema kwamba kucheza. Na walicheza kwa sababu ya kulinda heshima ya nani? Kulinda heshima ya bosi wao, rais wao waliokuwepo pale, lakini mwisho wa siku wenyewe walikubali kwamba Yanga ni bora. Na sio wao tu. Tushacheza na timu nyingi zimekiri Yanga ni bora. Nyingi. Kama hajaongea kocha wataongea wachezaji. Hao wenzetu si hawataki kukubali. Basi wao muda wao umefika tarehe 16. Muda.
Sawa, Jimmy anasema kwamba muda wao umefika tarehe 16. Jimmy, mimi nikushukuru. Au ulikuwa na kingine hapa cha kumalizia?
Na kingine ni kwamba sasa hivi mashabiki wa Yanga niwaambie, kwa sababu tunataka tuchukue vikombe viwili au vitatu mfululizo, kwa maana tuchukue FA, tuchukue ligi, lakini tuchukue na kombe la shirikisho. Sasa niwaambie, litakapokuja kombe la shirikisho, kwanza ni muombe Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, itakapompendeza, tunaona ameweka goli la mama kwenye michuano ya kimataifa, tunaomba walau kwenye dabi aweke goli la mama. Alafu msemaji wa serikali Gerson Msigwa aje na ATM pale uwanjani Yanga tufanye transaction. Nataka tu draw hela nyingi pale pale ije ATM kwa Mkapa tarehe 16.
Kwamba ATM ya mimi pale pale kwa Mkapa.
Hiyo tumemwomba mama. Lakini mashabiki wa Yanga niwaambie kwamba kuelekea fainali ya shirikisho, tukinyakua kile kikombe, tutaandaa safari rasmi kutoka hapa na maeneo yote.
Shirikisho lipi kwanza?
Kombe hili la kimataifa, shirikisho, Confederation Cup, tukibeba sisi tutakwenda nalo mpaka mlima Kilimanjaro.
Kombe la shirikisho Afrika.
Sisi mashabiki wa Yanga tutakuwa ndio klabu ya kwanza na mashabiki wa kwanza Tanzania kupeleka kombe Kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro. Hii itaweza kuongeza hamasa kwa utalii wa ndani, lakini vile kutangaza utalii wetu na nje ya nchi na vile vivutio vyetu, watu wajue kwamba aha, Yanga pamoja na kuchukua ubingwa, kumbe pale Tanzania kuna mlima mrefu unaitwa Kilimanjaro, si ndio? Pale tutakapokuwa tumepeleka lile kombe lao pale CAF, tunataka waposti hiyo picha.
Hesabu zako ndefu.
Utaziona tu zinakuja.
Hesabu za Jimmy Kindoki, eh?
Wenyewe Waswahili wanakuambia ota ndoto nzuri ili hata siku ukija kuokota hela basi ukafanye kile ambacho ulikiota.
Sawa, hizo ni hesabu kali za Jimmy Kindoki, mwanachama wa Yanga Sports Club. Tumezungumza naye hapa, lakini pia ni kuelekea Kariakoo Derby, Simba dhidi ya Yanga Sports Club, mchezo ambao utachezwa tarehe 16 mwezi huu wa 4 2023 katika dimba la Benjamin Mkapa, huku kila mmoja akitamba kwa upande wake. Kukutana na mwana Yanga anakuambia basi lazima atahakikisha anamfunga Simba, lakini ukikutana na mwana Simba anakuambia atahakikisha anamfunga Yanga. Sisi yetu ni macho, lakini dakika 90 za mchezo ndizo ambazo zitaamua kama ni Simba ama ni Yanga. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Johnson Traders, wauzaji vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Zahoro Matelefoni, hawa ni wakali wa kuuza simu original lakini pia za kisasa zaidi, wanapatikana Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya kwanza pamoja na ghorofa ya pili. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.